After one month demu ampata ball. Anaanza kutapika hapo, fever nini, kwenda kupimwa ako na ball. Kumbuka mnaongeanga vizuri, babe, umeamka? Umekula?
Kula, unapika nini?
Unafanya nini? Siku hiyo mambo babe, nilikuwa nataka tuongee. Mnaanzanga kusensia mbali.
Sasa mwanaume huyu sense.
Usense ati ulikuwa unataka kuniambia ni uniambie tu sahi? Hapana. Nilikuwa nataka tukutane. Wewe unaanza tu kusense kitu ati sawa, wewe niambie tu kwa simu. Sasa sababu wewe ni mpenzi wangu na mara nyingi tunaelewania kwa simu ndio tukutane. Babe, ni kama niko na ball. Hatuko na ball. Umesahau? Umesahau kama ball ni hiyo kakitu tu. Kamoja hata si nyingi. Ati niko na ball. Ya nani? Yangu. Kwanza unajua niko na kushukushuku na fulani. Na imagine wakati ulikuwa tuko na wewe huko unaniambia kama unanishuku. Wakati nimekuambia niko na ball, unaniambia ndio uhakikishe ukipata uko na ball uniambie. Unaona? Hiyo tayari sasa mimi nishakasirika maana kila siku ukitaka tunaongea vizuri, utakuja kunitembelea lini, utakuja jioni, vitu kaa hizo. Alafu ifikia leo nimekwambia niko na ball, unaanza kunionyesha alafu unaniambia sitaongea baadaye. Hujaniuliza nimekula nini? Unafanya nini? Ni sababu umesikia ball umeniacha. Then si mimi naenda kwa Ameniachia hapo ati niende ni confirm kama niko na ball na nimemwambia hii sign yenye niko nayo Ni ya ball.
Amekuacha sasa hata akupigii simu. ni ya ball.
Haya, si mimi nenda nihakikishe. Nampitia, uko home? Siko home. Unaanza kunihepa hepa. Hiyo ndio uchangia mademu wanatoa ball.